Sisi katika mkoa wetu wa Mbeya tuna kauli mbiu kwamba hakuna sababu ya kwenda kujaa kwenye misiba kama tulikuwa tuna mgonjwa aliyedumu kwa zaidi ya miezi kadhaa nyumbani kwetu. Na siku nimekwenda pale Forest, nafikiri dada unakumbuka, mliponiambia kuhusu yule mtoto mwingine, nilitaka kuwachenjia kidogo kwamba je, nyinyi mmechukua jukumu gani au mpaka mlikuwa mnasubiri mkuu wa mkoa aje huku?
Sawa. Ndio, ni kweli.
Mimi mkuu wa mkoa siwezi kufika kila nyumba, lakini nina uwezo wa kusaidia kila pahala, kwa sababu sitoi fedha peke yangu. Jamii kubwa inachangia, na kama hivi kama mama yetu atachangiwa, manake ni juhudi za waandishi wa habari. Kwa hiyo muwapongeze sana waandishi wa habari wa mkoa wetu wa Mbeya ambao ndio wameibua kwamba dada yetu hapa anastahili kwenda kupata matibabu. Sasa sisi katika mkoa wetu wa Mbeya, pamoja na michango mingine ambayo tutaiwasilisha, lakini pia kuna wenzetu wengi katika nchi ya Tanzania wameanza kutoa michango yao. Waliposikia wengine jana, tulijiunga kwenye kundi moja linaitwa Transformational Leaders, ambalo mle ndani kuna viongozi wakubwa tu wameamua kuchanga si chini ya 1,500,000 ili nije nimkabidhi huyu mama, na hizo zipo, tutamkabidhi ili ziweze kwenda kwenye matibabu. Lakini baada ya kujadiliana na katibu tawala wa mkoa wa Mbeya, Mama Mariam Mtunguja, wakakaa kikao na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya ndugu yetu Kasusura, kwamba mgonjwa lazima aondoke, sio kwa kupanda basi, aondoke kwa gari la serikali kuelekea Dar es Salaam. Lakini vile vile waandishi wenzangu wengine wa habari na wao walikuwa na michango yao, waliponiambia kwamba wanataka wailete jana, nikawaambia hapana, mtaleta leo asubuhi ili sote tukabidhi hicho kidogo, alafu tuendelee kumwombea kwa Mungu aweze kupona haraka.
Amina Baba.
Lakini kule Dar es Salaam pia tutaendelea kuwasiliana na waziri wa afya ambaye pia tutaomba uangalizi wa karibu sana. Na kuna wenzetu wengine nao wamekwisha anza michango yao na wamesema wata malazi na kila kitu, asihangaike,
Nashukuru, nashukuru.
ambao pia wako kule kule Dar es Salaam. Mimi naamini sisi wote ni wakufa,
Ni kweli Baba.
na hapa mwingine anaweza akasema huyu atakufa leo,
Ndiyo.
lakini tunaweza tukafa leo sisi,
Mm.
kwa sababu kifo kipo kwa kila binadamu, lakini hatuwezi kuacha mtu afe anajiona. Sijui mnanielewa ndugu zangu?
Ndiyo.
Kwa mimi niwaombe sana Watanzania, mahali popote mnapokuta kuna mwenzetu ana majanga makubwa, hata kama ni ya bilioni 1, njooni mseme, tujadiliane. 20,000 yako, 10,000 yako, 500 yako inaweza kumvusha mgonjwa wetu.
Asante Baba.
Mwingine atatoa milioni, mwingine atatoa 2,000, mwingine atatoa 1,000, mwingine atatoa 500. Usijione huna fedha. Sisi Wakristo tunasema hiki ni kipindi cha Kwaresma, ni kipindi cha sadaka, ni kipindi cha kuwafariji wasionacho, na ni kipindi cha kufunga na kuomba, kuombea nchi isiingie kwenye majanga makubwa ya korona kama ambavyo wenzetu wanayo. Lakini mama yangu, Mungu atakubariki sana. Na Rais John Magufuli tumemweleza asubuhi hii na amesema ufike hospitali haraka, na ameliona tangazo lililorushwa na akasema tukufuatilie na tuhakikishe serikali yetu ya mkoa inakufikisha hospitali. Sawa? Moja. Usilie, wala usilie. Usilie. Sawa? Sawa? Usilie. Usilie kabisa. Machozi yako yatasababisha usipone haraka. Unakuwa unaumiza na vingine vingi ambavyo havipaswi kuumia. Sawa sawa? Leo utakuwa na tatizo hili, kesho akikupima wanasema huyu moyo wake umepanuka huyu, kwa sababu alilia sana.
Alilia sana.
Wakienda kwenye ubongo wanasema ubongo umesimama. Sawa? Sasa usitaki upaswe kulia. Sisi tunajitolea. Sasa hizi ni fedha 1,600,000 ambazo hili ni kakundi kamoja tu kwa wale viongozi wachache, kwamba tukabidhi fedha hii, kundi linaitwa Transformational Leaders, tukabidhi ili angalau ikatumike katika hatua za awali.
Tunashukuru Baba.
Mtaji mkubwa.
Tanzania nawashukuru sana, Mungu awabariki pale nilipotoa akawazidishie mara mbili yake. Nashukuru sana Tanzania, nawashukuru, nawashukuru, Mungu awabariki. Sina mengi sana, lakini nashukuru sana pale mlipotoa, Mungu akawazidishie.
Ndio.
Serikali yenu ya awamu ya tano ni serikali sikivu. Shida zenu ni shida zake, na ndio maana tuko hapa. Hatuko hapa tu kama Watanzania tu, lakini tuko hapa kama serikali kuonyesha kwamba serikali imeguswa. Kila ugonjwa wa Mtanzania yeyote maana yake ni ugonjwa wa serikali. Serikali haitakubali, haitakaa, haitalala kuona kwamba wakati kuna Mtanzania yeyote ana mateso. Serikali ipo kwa ajili ya wewe unayeteseka. Serikali itasimama na wewe, na tunawahamasisha na tunawaomba Watanzania wote popote pale walipo kwa uwezo wao, kila mmoja kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba 500 ni kubwa sana, hiyo 1000 ni kubwa sana kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo sisi kama serikali tayari kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gari la kumpeleka mama yetu, dada yetu mpenzi lipo tayari, dereva yuko tayari, nesi wa kwenda naye kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa katika mikono ya wataalamu yupo tayari.
Nashukuru Baba.
Kwa hiyo baada ya kutoka hapa dakika chache tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akishamaliza hii ratiba, gari litafika hapa na litamchukua na kuongozana naye moja kwa moja mpaka Muhimbili ambako atapokelewa na wataalamu wakubwa ambao wanamsubiri sasa hivi wakati wowote.
Asante.
Tuombe Mungu kwamba safari yake iwe nzuri, iwe salama mpaka huko, lakini tunahakikisha na tunamhakikishia dada yetu kwamba tutaendelea kuwa naye katika muda wowote katika safari yake na matibabu yake haya mpaka tuone Mungu anatuwezesha kufikia wapi.
Huyu Elizabeth Sanga alianza kuumwa mwaka 2016. Nimehangaika naye mpaka kufikia leo. Sasa nilivyoona nimehangaika, nimeuza kila kitu, nimebaki hivi. Ninaye ndani, lakini majirani niliokaa nao kwa kweli jamani, tuwe na moyo kama huo. Wamenitunza sana na wameendelea kunitunza kama mnavyoniona. Na washukuru sana, sina cha kuwapa ila Mungu ndio atawaangalia. Lengine namshukuru hata mwenyekiti wa mtaa, alikuwa bega kwa bega na mimi ili kumuona hali, kumjulia hali mtoto mpaka kufikia sasa. Namshukuru hata huyu dada alivyopata taarifa na dada yangu moja akasema twende tukamuone mgonjwa. Kwa kweli ndio walifika hapa wakanikuta, ndio akasema kwa hali hii naomba Mungu aniinue ni kwa asubuhi ya leo hii kufika jioni nifanye mambo. Kwa kweli nashukuru sana. Ila mwanangu ameumwa sana sana, sio kidogo. Lakini nilikuwa nashindwa jinsi nianzie wapi, nifanye nini. Lakini Mungu mwache aitwe Mungu, Mungu anajibu kwa wakati wake. Sikutegemea kweli, nikata tamaa, lakini sasa najua kwamba Mungu yupo, wana Tanzania mpo. Kumbe mnajua kwamba matatizo, mimi nilikata tamaa kama mimi mzazi. Maana niko peke yangu kama mnavyomuona babake alifariki naye mwaka 2010 na ngapi, 15.